Swala zima la mdahalo wa BBI kwa karibu na tutakuwa tukikuletea taarifa kamili ifikapo mwendo wa saa 3. Na tukisonga mbele, kamishna wa mkoa wa Bonde la Ufa George Natembeya ametembea katika kijiji cha Mukutani katika kaunti ya Baringo Kusini na kuongeza maafisa wa usalama kufuatia shambulizi katika kambi nne za vikosi vya usalama. Ojwang Mariam ana maelezo zaidi.
Huku ni Mukutani, Bonde la Ufa, ambako nyufa zimekuwa mashimo ya magaidi kujificha na kutekeleza mashambulizi kila kuchao, amani ikipotea pindi inapofika mithili ya upepo. Hali si hali, na imebidi kamishna wa Bonde la Ufa George Natembeya kutembea eneo hili na kuongeza maafisa zaidi wa usalama. Kufunguliwa kwa shule huku Mukutani kunakutana na pingamizi za kiusalama si haba, kwani hakujakuwa na amani kwa zaidi ya mwezi mmoja. Shughuli za kila siku kama kuteka maji mtoni au kuchanja kuni zikishindikana, baadhi ya kina mama na watoto wakihama makwao kwa kuhofia usalama wao.
Sasa tunakaa kwa manyumba mpaka siku gani? Kama hatuendi hata kuni, mtu hata atoki hata kuchota maji. Na mahali unaishi hata chakula ni ngumu kupata, sababu sisi ni watu wa kutegemea mashamba, sababu hatuna ng'ombe na hatuna mbuzi.
Shambulizi la hivi karibuni likisababisha kifo cha mwanaume wa miaka 60, mama na mtoto wa umri wa chini ya mwaka mmoja wakiuguza majeraha ya risasi usiku mwendo wa saa 3 wakijitayarisha kulala.
Hiyo operation serikali wamesema operation inaendelea ni vyema. Hii ugaidi iko hapa, ninajua itafika siku yao.
Mkutano Mukutani leo baina ya Natembeya, viongozi wa eneo hili na afisa wakuu wa usalama unanuiwa kutafuta aina mwafaka au njia mwafaka ya kupambana na magaidi hawa ambao wameteka Baringo Kusini mateka kwa kuwajaza wakazi hofu. Haya yakijiri, hali ya wasiwasi imetanda Kapedo katika mpaka wa Baringo na kaunti jirani ya Turkana baada ya washambulizi wanaoshukiwa kutoka Tiaty kuwaibia wanakapedo mifugo mita chache kutoka kambi ya polisi wa GSU. Tendo hili la jana usiku likizidisha hofu ya usalama. Hamna yeyote aliyejeruhiwa katika uhuni huu, ila mifugo walioibiwa ni wengi zaidi.